Hii hapa ni 24 News TZ. Mimi naitwa Asma Dadi. Tunadhamiria kuhakikisha tunakusogezea yote ya kiburudani hapa kupitia 24 News TZ, hususan katika mitandao ya kijamii. Sasa baada ya maneno mengi kutokea kwamba Queen Darleen ana mimba ama mjamzito, Esma Platnum ameanika ukweli wote kuhusu mimba hiyo ya Queen Darleen. Cha kukusihi tu ni kwamba usisahau kusubscribe, pia kuendelea kutupa sapoti usiku na mchana. Ni kwa muda sasa kumekuwa na stori nyingi zikidai kuwa huenda ndoa ya Queen Darleen na mumewe Ishaka tayari imeshajibu, kwa maana ya kwamba huenda Queen Darleen atakuwa ni mjamzito tayari. Mara nyingi kila akiulizwa, Darleen amekuwa akikwepa swala hili na kukimbia kutoa majibu sahihi, lakini kwa upande wa mwaliki dawa Esma Platnum, yeye amekuwa akisema mara zote kuwa Darleen ana mimba. Leo Esma amezidi kupigia msumali swala hilo baada ya kucomment kwenye video ya Darleen na mumewe kwa kuandika, alafu hii mimba inaanza kukukondesha ujue umepungua kidogo. Hiyo ndio ilikuwa comment ya Esma Platnum kwenye video ya Queen Darleen. Hii ikizidi kutujaza kuwa labda ni kweli kuwa Darleen atakuwa na mimba. Maana ukiangalia Esma pia ni mtu wa karibu wa Queen Darleen. Lakini hata hivyo mavazi ya sasa ya Darleen pia yanazidi kutuleta kwenye majibu. Lakini mbona hata akijirekodi anapiga close up shots tu? Haya, ngoja tuone sisi wapambe yetu macho. Sasa hayo ndo ambayo yameweza kujili huko kunako social networks, kwamba baada ya Queen Darleen kuposti video, Esma Platnum akaja na kukomenti kwamba alafu hii mimba inaanza kukukondesha ujue umepungua kidogo. Sasa kutokana na yale maneno maneno ambayo yalikuwa yanatokea kwamba Queen Darleen atakuwa mjamzito, sasa inawezekana ikawa kweli pengine ni mjamzito, maana ukiangalia Esma Platnum ni mtu wa karibu na Queen Darleen, kwa hiyo pengine ni hayo hayo ambayo yanaongeleka ndo ambayo yaliyopo. Mimi naitwa Asma Dadi, unachofanya tu ni kutupia komenti yako hapo chini, kisha mimi nitapita nayo wakati mwingine. Nikusihi tu kwamba endelea kutupa sapoti, sapoti yako ni muhimu sana, na tukutane wakati mwingine.